Lakini niliumia kutokana na magumu aliopitia. Nani asijua magumu aliopitia Harmonize? Nani asijua? Kapitia maumivu.
Usilie DC, usilie DC. DC usilie, DC usilie. Jikaze DC, jikaze. Jikaze DC.
Harmonize amepitia maumivu. Leo anakwenda kuandika historia ya faraja ya maisha yake. Kapitia maumivu. Nani asijua namna gani alivyokuwa anakandamizwa wakati yupo kwenye lebo za watu? Nani asijua?
Vumilia DC, vumilia DC. Eh bana, DC ana DC, jikaze.
Pole sana DC, pole sana.
Wewe ni kijana ambaye
Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu mpaka leo tunaona tunakuja kwenye shughuli yake, anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa kupata faraja ya maisha. Nani asijua magumu aliyopitia Harmonize? Nani nyinyi waandishi asijua? Alipambana kutafuta haki yake kwenye mziki takriban miaka 3. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu kutafuta furaha na faraja, riziki yake ya halali. Amlee mama yake, amlee baba yake, alee ndugu zake, alee na sisi marafiki zake. Lakini alipata shida kuipata hiyo furaha na faraja, alipata shida. Leo amefanikiwa, ameweza kusimama kwa mikono yake, na inshallah Mungu akimjalia leo anakwenda kumvisha pete, kugonga hodi kwa mzee Masanja. Tumuombe dua Harmonize, tumuombeeni dua kijana mwenzetu alopitia magumu, tumuombeeni dua. Mungu akampe maisha mazuri, sasa akapumzike na mwenzie, wakae kwa faraja kubwa, aweze kusogea na maisha yake na furaha. Ndoa ina furaha.